Leo Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mwanamke Mshindi. Majina yangu naitwa Pastor Winnie Kilemo, ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la Empower Life Ministry, Empower Life Church. Tuko Dar es Salaam, Goba kwa Pembe. Namna ya kufika, panda magari yanayopitia njia ya Goba, omba msaada kushuka kwa Pembe. Na siku ya leo tutakuwa na kipindi maalum cha wanawake, na tunajua kabisa wanawake ni jinsia mbili, ni wa aina mbili, wale ambao wako kwenye ndoa na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Na leo tutakuwa tukizungumzia kwa habari ya mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, na tutakuwa tukizungumzia ni vitu gani tunadhani, kwa nini siku hizi swala la ndoa limekuwa changamoto sana, kwa nini mabinti wengi wanachelewa kuingia kwenye ndoa, na wengi wao kwa asilimia kubwa wanaishia kuwa single mothers, yani wanajikuta wamepata watoto na wanaishia kulea watoto wenyewe. Unadhani ni sababu gani? Basi karibu, usiondoke mbali ya simu yako au popote pale ambapo unaangalia kipindi hiki, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na unaweza ukamwalika rafiki na rafiki ili aweze kutazama, na itakuwa baraka sana, hasa hasa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Lakini sisi ambao ni wazazi pia ni walezi, tuna mabinti, tunaweza tukawasaidia kushare mabinti zetu ili waweze kusaidika. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana ambao umeamuru ili tuweze kujifunza. Neno lako linasema wewe ndiye unayetufundisha tupate faida. Nami naamini jioni ya leo na usiku wa leo, kila ambaye ameweka masikio yake kunisikiliza na hata yule atakayesikiliza baadaye na kutuangalia baadaye, liko jambo ambalo umeandaa kwa ajili yake Bwana, mponye, msaidie, mfungue, mpe hatua nyingine katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Karibu tena. Unaweza ukatufuatilia YouTube kama ambavyo yumkini unatazama YouTube Pastor Winnie Kilemo. Kama hujasubscribe, tafadhali ninaomba uweze kusubscribe ili kila wakati tunapokuwa hewani uweze kupata taarifa. Lakini Instagram Pastor Winnie Kilemo, Facebook tuna akaunti mbili ya Dr. Dominic Kilemo na Empower Life Ministry. Tafadhali endelea kufuatilia kwenye mitandao huko, utapata mambo mengi sana ya kujifunza. Na siku ya leo tunalo swali, tutakuwa tukijifunza na kuangalia sababu ambazo zinafanya watu wengi, mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa, wanachelewa kuingia kwenye ndoa na yumkini wakashindwa kuingia kabisa kwenye ndoa. Vitu gani ambavyo vinawafanya wachelewe kuingia kwenye ndoa au wasiingie kabisa kwenye ndoa, na wengi wao wanaishia kuwa single moms. Kwanza nataka tu nikwambia kwamba ni mpango wa Mungu kila mtu aweke kwenye ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo imeanzishwa na Mungu, na ndoa it is there kwa kila mwanadamu ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kama unanitazama ni binti, uko katika umri tayari wa kuingia kwenye ndoa, be very assured kwamba Mungu anatamani sana kukuona ukiingia kwenye ndoa. Na wewe ambaye mkini umri wako bado hujafika kuingia kwenye ndoa, amini kabisa kwamba wakati wako utakapofika hakuna kitakachokuchelewesha kuingia kwenye ndoa. Haleluya. Na hivyo jiweke tu katika position ya kwamba one day, wakati wowote majira ya Bwana akifika, utaingia kwenye ndoa. Haleluya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, Mwanzo 2:18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Wa kufanana naye. Na Mungu alikuwa anaongea kwa nani? Alikuwa akizungumza ya kwamba Adamu, haikuwa vyema Adamu awe peke yake. Na Adamu alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo tunaamini kabisa ndoa halali ya Mungu ni ile ndoa ya jinsia mbili tofauti, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Hiyo nyingine sitapata kuizungumzia, naongelea tu ndoa ya mke na mume. Kwa hiyo kama tunaona ya kwamba Mungu aliona Adamu si vyema kwake awe peke yake, akamtafutia Eva wa kufanana naye, basi wewe Eva, popote pale ulipo, umri wote ulionao, you don't need to be stressed kuhusu ndoa, lakini kuna kanuni, kuna taratibu, there are some principles ambazo you need to adhere so you can be in a marriage.
Lazima hizi kanuni zifuate. Usipozifuata unaweza ukachelewa au usiingie kwenye ndoa. Sasa hebu tuangalie ni vitu gani ambavyo vinawafanya watu wengi wanashindwa kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, mabinti wengi wa siku hizi ya sasa, unajua wa zamani kwa kiasi fulani walikuwa wanasaidiwa na wazazi kuingia kwenye ndoa mapema, lakini kwa muda huu katika karne hii ya 21 ambayo tuko nayo, kuingia kwenye ndoa is a free will, yani ni uamuzi wa mtu, hakuna kulazimishwa, hakuna kubebana. Sasa changamoto ni kwamba watu wengi wanashindwa kujua kwa habari ya nyakati na majira. Kila siku wanalizungumzia jambo hili, majira na wakati. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira na wakati wake chini ya jua. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati chini ya jua. Sasa lazima tujue ya kwamba majira yetu ya kuingia kwenye ndoa ni majira yapi. Kila mtu ana majira yake, kila mtu ana umri wake, lakini kuna umri ambao hautakiwi kuexceed. Kuna umri ambao hautakiwi kupitiliza. Ukishapitiliza hapo inaweza ikawa ni changamoto sana kwa wewe kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitaki kukukaririsha kwamba ukiwa na miaka 20 ndio umri sahihi wa kuingia kwenye ndoa, ukiwa na miaka 30 ndio umri wa kuingia kwenye ndoa, ukiwa na miaka 35 labda umechelewa. Hapana. Kila mtu kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa lazima utajuaje majira sasa? Uweze kujua majira kama hauna uhusiano mzuri na mweka majira. Na mweka majira ni Mungu. Kwa hiyo mabinti wengi tunajikuta tuko huku kwenye sehemu nyingine. Ni kweli tunajitahidi kujiweka sawa, ku look good, kuwa katika mazingira ambayo wanaume wapo, lakini tunashangaa wanaume mbona hawatuoni? Tunashangaa mbona tuna date na wanaume na vijana for a long time and they are not marrying us. Kumbe sisi wenyewe we so blind, yani tunaingia kwenye mahusiano tukiwa una upofu. Haujui kwamba natakiwa niwe kwenye mahusiano kwa muda gani. Lakini jambo jingine ni kwamba unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na hajui awe kwenye yale mahusiano kwa muda gani. One thing natamani nikwambie binti au mwanamke ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, usiingie kwenye mahusiano yoyote kama hauko tayari. Usiingie kwenye mahusiano na mtu pia ambaye hayuko tayari. The problem is unajikuta tu unaingia kwenye mahusiano and you don't know the future of that relationship. You don't know the destination of that relationship. Ni kama vile mtu unaingia kwenye gari, unapanda basi hapa Dar es Salaam tuna stendi kubwa ya Magufuli. Unapanda hujui lile basi linaenda wapi. Yaani wewe you just unaingia tu kwenye basi. Unaenda wewe ili mradi kwa sababu ili basi liko tu hapa stendi bwana, acha niende nalo. Sasa that's what is happening in most of the ladies. Yani unajikuta binti unapanda gari la mahusiano, unaingia kwenye mahusiano na kijana, lakini hujui yale mahusiano yanakupeleka wapi. Haujui yale mahusiano yatalast kwa muda gani. Tunapoenda kwenye basi, tunapanda basi, tunajua basi hili linatoka Dar es Salaam linaenda Iringa. Tunajua maximum hours ni masaa 12 tutakuwa tumeshafika Iringa au masaa 9. Sasa unajikuta unapanda basi, hujui hata linatumia masaa mangapi kule kufika kule nakoenda. Halafu kitu kingine, yani hata hujui linaenda wapi. Hii ndio ile unajikuta uko kwenye mahusiano na mtu unamuuliza ni nini mwisho wa hii mahusiano? Mimi sijui tu, nipo tuko tu kwenye mahusiano. Mko kwenye mahusiano mpaka lini? Mahusiano yenu mmeapa muda gani? Mahusiano yenu yanaisha lini? Kwa hiyo binti, usiingie kwenye mahusiano yoyote ambayo hujui future yake. Nitaongelea huku chini kitu ambacho pia kinawatafuna mabinti wengi wanachelewa kuingia kwenye ndoa. Lakini kitu cha kwanza, jua majira na wakati. Don't just board a relationship boat and you don't know how long will it take kufika kule mwisho wa ziwa au bahari. Usipoteze muda kwenye mahusiano. Kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba ukishaingia kwenye mahusiano and hujui anakupeleka wapi, unajikuta umeshapoteza miaka 7, miaka 8, alafu kumbe kuna mtu alikuwa serious anataka kukuoa. Anakuona huko na mtu, kumbe yule mtu wala hana muda na wewe. Yule mtu wala yuko anapoteza tu muda na wewe, wala hana mpango wa kukuoa.
Kwa hiyo mimi nawashauri mabinti ambao mnanitazama, ingia kwenye mahusiano ambayo, yani mtu ukishamuona ukamwona anaeleweka, hakuna ubaya wa kuwa rafiki na mtu, lakini don't be in a very serious relationship na mtu ambaye hujui atakuoa lini. Ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unajua kabisa this man, this guy needs to marry me. When? Next year October. Mwakani mwezi wa 10 tunaingia kwenye ndoa. Tunafungia wapi? Mipango ianze. Hasa binti unajikuta unaingia kwenye mahusiano na mtu, hujui mnaenda wapi, hujui mnaishia wapi. Binti kijana mwenyewe bado anaishi kwao, hana hata sufuria, hana kitanda. Niko naye tu namsaidia saidia. Unamsaidia saidia nini? Mwacha ajisaidie kwanza yeye mwenyewe. Ajitambue. Mtu bado anajitafuta, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye bado anajitafuta. Hajui kesho yake itakuwaje. Hallelujah. Mabinti, comment hapo unapona, andika ninapona mchungaji. Kama unapona andika hapo unapona. Hallelujah. Kwa hiyo tafuta kujua kusudi, kutafuta kujua majira na wakati. Usiingie kwenye mahusiano ambayo hujui mwisho wake ni lini. Mahusiano ya miaka 10, miaka 15, mnasoma PhD gani hiyo postgraduate ambazo haziishi? Postdoc. No. Relationship should end at least 2 years. That's very enough. Mmeshajiandaa, mmeshajitambulisha kwenu, mnaingia kwenye ndoa. So mnaingia kwenye ndoa mnapotezeana muda miaka 8, 10. What are you doing there? That's not a relationship. At the end unakuta mtu kwenye mahusiano na mtu miaka 5 alafu anakuacha. Ha, mbona tumeacha? Ah, mimi nilikuwa sina mpango hata wa kukuoa bwana. Alafu kumbe kuna watu serious walikuwa wanatamani wakuoe, wamekuona huko na mtu kumbe mwenyewe alikuwa anakuwekea kivuli. Jambo la pili. Tutazungumzia jambo la pili alafu tutaenda break, tutarudi. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa poor packaging. Poor packaging ya mabinti. And this is eating most of girls wa kanisani na hata wale walioko nje ya kanisa. Kwa sababu tunajua wauza bidhaa wote wale wanasoma, wanajitahidi sana katika branding. Branding it involves in packaging. Sasa unakuta binti bwana, yani hajaolewa lakini anajipackage kama mbibi. Yani unajiuliza hivi yule binti anawaza kuja kuingia kwenye ndoa au ndo maisha yake yameishia hapo? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ruthi, sura ile ya 3 mstari wa 3, Ruthi 3:3, tunaona kwamba Ruthi alikuwa anaishi na mamake, mama mkwe wake Naomi. And of course Ruthi alikuwa ameshafiwa na mume wake. Lakini Naomi akawa na mentor kwenye maisha na something like maisha na mahusiano. Sasa tunaona Ruthi aliwahi kwenda kuvuna, kuokota masazo kwa ajili ya mama mkwe wake, akakutana na kijana mmoja kule anaitwa Boaz. Na yule Boaz akawa ameonyesha some interest, na yule mama mkwe wake Ruthi akamwambia, sasa binti yangu, ukisoma kwenye ile kitabu cha Ruthi 3:3 anasema, basi wewe oga, paka mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwa mtu yoyote yule ila atakapokwisha kula na kunywa. Sasa mabinti, unajua aina ya packaging ambayo binti unajipackage nayo itaathiri nani anunue bidhaa yako na nani asinunue. Kuna watu wanatengeneza juisi barabarani, kuna watu wazuri wanatengeneza juisi, lakini unakuta juisi yake anaokota haya makopo ya maji, watu wameshakunywa maji, anaweka juisi yake pale. Lakini kuna mtu anaenda Kariakoo anatafuta kifungashio kizuri, packaging nzuri, anafunga juisi yake mle, anaweka na lebo yake. Hata wale ambao tunanunua vitu madukani, kuna juisi, kuna different packagings. Packaging ya nje inaweza ikawa inazungumza kitu kizuri kuhusu ndani. Sasa mabinti wengi they have very poor packaging. Mabinti unakuta ni binti ana miaka 19, ana miaka 20, ana miaka 23, lakini mavazi yake ni kama bibi wa miaka 45, bibi wa miaka 60. Yaani dada ashajikatia tamaa, lakini huyo huyo kwenye maombi unamkuta kwenye ibada, raba dara bagata, baba nipe mume. Sasa baba nipe mume, wewe mwenyewe unavaa kama mtu alishafiwa zamani, yani unavaa kama mwanamwali anayeombolezea mume aliyefariki.
Tunajua kabisa wale wanaokuwa wanaomboleza namna gani wanavaa. Wewe you are on the, uko kwenye wakati ambao unatakiwa uolewe, watu wakuone, lakini unavaa kama mtu aliyefiwa na mume. Unavaa kama mtu ambaye alishaolewa miaka 45 iliyopita. And that you need a husband, my dear lady. Utachelewa sana. Watu hawajui kujipackage. Dada, sawa, sio lazima utumie gharama kubwa sana ku look good. Lakini unakuta mdada, yani nguo zake zimechoka. Misuko yake ni minyosho ishafumuka, mtu anasuka nywele wiki 3 hafumui. Alafu ndio huyo anataka kaka wa kanisani amuoe. Vijana wangu hapa kanisani, mtu anaangalia hivi sasa, huyu nikimpeleka nyumbani, hata mama yangu mwenyewe is more than smart. Yaani mama yangu amenizaa, she looks good and smart kuliko huyu binti. Huwa nawatania watu, unakuta mtu yuko kwenye maombi, kijana wa watu yuko, baba nisaidie, baba nipe mke, baba nipe mke. Mara Mungu anakutokea anakuambia mke wako yule fulani, unaanza kukemea, baba, hiyo hapana, hiyo baba, hiyo nibadilishie. Nibadilishie bwana, yule hapana. Sasa wadada, Mungu atusaidie tusije vijana wakaanza kuomba Mungu awabadilishie. Mimi wanasema jiweke kwenye namna ambayo yani kila mwanamume atatamani kuwa, yani kila mwanamume mwenye akili atatamani kuwa na a kind of a woman like you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kama unanielewa hapo andika mchungaji na kuelewa. Hallelujah. Yani unakuta bwana binti anavaa kuliko mama, yani anachoka kuliko mama mkwe. Hasa kijana ajiuliza, hivi mimi huyu dada nikimpeleka kwetu, mama yangu tu mwenyewe mbona atanirudisha balo? Kweli nimempenda lakini anavaa ovyo. Kwa hiyo let us package ourselves as a wife material. Yaani mtu unajua huwa nasema unakuta binti unatembea na mchumba wako au unatembea na mume wako. Yaani mume wako unakuta siku zote anakuambia hebu tangulia, tangulia nitakuta. Anasikia aibu kuambatana na wewe. That's not good. Anajisikia vibaya kukutambulisha. Wakati fulani wewe kumsikia baba yangu anasema unakuta mtu anatembea barabarani na mke wake, alafu unakutana na rafiki zako wanamwambia, naona vipi, naona Maza kaja kutibiwa kutoka kijijini. Huyu sio Maza, huyu mke wangu. Kwa hiyo mabinti zangu, poor packaging itakufanya uchelewe kuolewa. Dress like a single lady, dress like a lady, dress kama binti ambaye uko kwenye wakati wa kuolewa, kwa sababu jamani kuna competition kila siku, watu wazuri wanazaliwa, lakini bidhaa bwana ikiwa kwenye package nzuri, kila mtu atatamani kununua bidhaa hiyo. Kama hapo nimesema juisi ambayo imepakiwa kwenye makopo ya kuokota tofauti na juisi ambayo imepaki iko sealed. So my beautiful girls, dress well, package yourself well. I remember mimi kwenye ubinti wangu, I used to package myself bwana. Yani I was packaging myself. Kiasi kwamba yani nilikuwa najiona sema hapa, yani atakayenioa ana raha sana, yani atakuwa amewin. Kwa sababu sikukosea kwenye eneo la kujipackage. Bwana Yesu asifiwe. So package yourself, jipackage vizuri, na sio tu kwamba kuvaa vibaya kwa kwenye eneo la uzee, lakini unakuta mwingine ni binti hajaolewa anavaa mavazi ya kikahaba. Unavaa nguo manyonyo yote yako nje, unavaa nguo nusu uchi, kila mtu anaona maungo yako ya ndani, unavaa masuruali yamechanwa chanwa, and then uko busy unaomba Mungu akupe mme. No, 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 no. Vaa kama mwanamwali, vaa kama mke wa mtu, vaa kama binti ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa. Sasa jiulize, binti yangu unayenitazama, haya mavazi unayoyavaa kweli, hata ungekuwa wewe ndio mwanaume ungejioa? Dr. Myles Munroe akawahi kuuliza, if you lady, if you could be a man, would you marry you? Would you marry you?
Wewe ndio ungekuwa ndio mwanaume unatakiwa umuoe mtu kama wewe, ungekubali kumuoa mtu kama wewe? The way you dress, the way you present yourself. Sasa kama unajipresent vibaya, badilika. Kuna vitu vingine havihitaji maombi. Vitu vingine ni just package yourself, look good, kuwa na different styles za nywele. Wewe sio kila siku tuende kilioni. Kila siku yani unajua kuna jamani, mnajua kabisa vijana wanaume wanakuwa attracted kwa kuangalia. Sasa wewe jiulize, yani binti, ni kitu gani ambacho mwanaume akiangalia will be attracted?